Dakika chache mbele yetu tu wavumilivu. Neno la Mungu mara zote linapozungumzwa ni faida ya wote wanaolisikia. Kwa pamoja wapendwa, sio tu kwa ajili ya maharusi wetu, ni kwa ajili ya wote. Kwa hiyo ninaamini maharusi watafaidika, lakini na wengine wote pia tutafaidika kwa neno hili. Nina mambo kama matatu ambayo nitazungumza katika ibada hii. Jambo la kwanza nitazungumza muasisi wa ndoa. Ndoa ilianzaje? Kwa nini ipo? Kitu gani Mungu hasa kilimfanya awe atengeneze ndoa? Kwa hiyo na baada ya hapo nitazungumza pia wajibu wa wanandoa. Wajibu wa wanandoa. Lakini eneo la mwisho, kama wakati utanitosha sana, nitazungumza habari ya wajibu wa wazazi. Tuko pamoja wapendwa? Maeneo matatu haya yanaweza kuwa yametuwekea msingi mzuri, lakini pia kwa wengine yatakuwa yametukumbusha mambo ya msingi katika ndoa zetu. Kati ya vitu havizeeki ni ndoa. Wanandoa wanaweza kuzeeka, lakini ndoa haizeeki. Tuko pamoja? Leo watu wanaoana wakiwa vijana, lakini wanaenda mpaka wanakuwa wazee, lakini ndoa siku zote inabaki kuwa mpya. Ukiruhusu ndoa izeeke, una habari kuna ndoa zinazeeka, wanandoa bado hawajazeeka. Wanandoa bado vijana kabisa, lakini ndoa zinazeeka. Unaona? Lakini kwa msingi kabisa wa maandiko na Biblia, wanandoa wanaweza kuzeeka, lakini ndoa haitakiwi kuzeeka kabisa. Mpaka wanandoa wanaenda kaburini, ndoa yao bado ni hai kabisa. Baba Mungu, katika jina la Yesu, bariki neno lako, karibu katikati yetu, fundishe, tie nguvu, onekana Mungu wa uzima. Sante kwa ajili ya yote Kristo, Mungu mwaminifu, ninakuamini kwa sababu upo na umeenda kutenda, katika jina la Yesu, amen. Naomba moja kwa moja tuende kwenye somo letu. Nataka nizungumze mwasisi wa ndoa. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 18. Mwanzo 2:18. Nani amefika? Harusini ya mji na Biblia.
Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake,
Bwana Mungu akasema, sio vizuri huyu mtu akae mwenyewe,
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
nitamfanyia mtu mwingine ambaye watakuwa naye wakisaidiana. Endelea.
19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji.
Sawa. Sawa.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Yes.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahala pake, na ule ubavu alioutwaa katika akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni.
Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Tuko pamoja jamani? Kuna kitu naanza kuelewa. Mstari wa 18 unazungumza habari ya msaidizi, kwamba si vyema mtu huyu awe peke yake. Mstari wa 19 unaongea kitu kingine kabisa cha wanyama. Mstari wa 20 unakuja tena kuongea habari ya msaidizi, si ndio? Sasa nataka nizungumze hivi vitu kwenye mistari hii michache wakati unapozungumza muasisi wa ndoa. Kwa nini Mungu alitengeneza ndoa? Mungu alitengeneza ndoa ili kuondoa ukiwa. Tuko pamoja wapendwa? Mungu alitengeneza ndoa ili kuondoa ukiwa. Shetani hushambulia ndoa ili kurudisha ukiwa. Tuko pamoja wapendwa? Shetani huleta ukiwa, lakini Mungu huondoa ukiwa. Mwanadamu wa kwanza kabisa kuumbwa kwa mujibu wa maandiko ni mwanaume, na mwanamke amepatikana kutokana na mwanaume. Tuko pamoja wapendwa? Ila alipopatikana mwanamke, Bwana akampa nafasi ya yeye kuwa mama ambaye kupitia yeye dunia itajaa watu. Mama ni mzazi. Mwanamke alipewa nafasi ya kuwa na uzao kwa ushirika wa yeye na mume wake. Na ndio maana sasa leo unasikia wanasema nani kama mama?
Amen.
Kanga nyingi zimeandika nani kama mama. Kwa nini hazisemi nani kama baba? Lakini wakati huu ujue pasipo mwanamume mwanamke asingekuwepo. Tuko pamoja? Asingekuwepo kabisa. Maana aliyeumbwa kwa udongo wa ardhi ni mwanaume. Mwanamke aliumbwa kwa ubavu wa mwanaume. Kwa hiyo tunasema mwanaume ni udongo, mwanamke ni mfupa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikilizana vizuri? Kwa hiyo Mungu alipomuumba Adamu, Adamu kwa kipindi fulani alikuwa peke yake. Kila wakati Mungu alipomtembelea Adamu, akamwona yuko peke yake, hana wa kuongea naye, hana wa kupiga naye story, hana wa kucheka naye, hana wa kuzungumza naye, yuko peke yake. Japokuwa wanyama wako mle bustanini, wako mle wamewaumba na wenyewe wapo, lakini Adamu anaishi katika ukiwa. Mungu akasema si vema, sio vizuri, haipendezi Adamu aendelee kuwa peke yake. Nitamfanyia msaidizi mwingine wa kufanana naye. Haleluya. Haleluya. Kazi kubwa ya mwanamke katika nyumba, kazi kubwa kabisa ya mwanamke katika nyumba ni kuondoa ukiwa. Tuko pamoja wapendwa? Ni kuondoa ukiwa. Pamoja na kwamba mwanamke atakuja pale nyumbani, atafua nguo za mwanaume, atapika chakula, atafagia nyumba, atasaidia kazi, atasaidia mambo ya shamba, pengine kuangalia mifugo na mambo mbalimbali kama hayo, atazaa na watoto. Lakini kazi ya kwanza kabisa ni kuondoa nini? Ukiwa. Na ukiwa unaondokaje? Kwa kuongea. Tuko pamoja wapendwa?
Amen.
Kwa kuongea. Na ndio maana wanasema kitaalamu kabisa, kitaalamu kabisa, kitaalamu. Hiyo wala hata sasa sio kibibilia, kitaalamu kabisa wana saikolojia wanasema wanawake wanaongea kuliko wanaume.
Amina.
Wanasema kwa siku mwanamke anaweza kuongea maneno 6,000. Alafu mwanaume unaweza ukaongea maneno machache sana. Sasa wanasema hapo ndipo Mara zingine wanaume wengi huwa wanakerwa na maswali ya mwanamke, kwa sababu hata kitu alichokikuta kisimani atakileta kwa mwanaume, alichokikuta mashine atakileta kwa mwanaume, alichokikuta wanaongea atakileta kwa mwanaume, hata ambacho mwanaume alikuwa amemwambia mchana, usiku atakirudia tena. Kana baba fulani ukavuka kweli nani akangana kale kweli ukavuka. Sasa mwanaume anataka shortcut, kana kuboli ina maana tuelewe. Angana kale na kogure, lakini kama ukavuka akamtema mpaka akala. Yaani sio kwamba hakuelewa. 6,000 yajafika. Tuko pamoja? Maana zile mwanaume kama yuko bize bize kachoka anataka apumzike. Yaani mama kama bado anataka aongee. Kwa nini? Kwa sababu kazi yao ni kuondoa ukiwa. Sasa ili waondoe ukiwa lazima wapewe ya kuzungumza. Tuko pamoja? Na ukifika mahala ukaona ukakuta ndoa hazizungumzi, wanandoa hawazungumzi, hiyo ndoa haiko salama, hata kama mnaingia nyumba moja na mlango mmoja. Ndoa isiyozungumza, ndoa isiyokuwa na mazungumzo, hiyo sio ndoa hai. Bwana Yesu asaidie sana. Ndoa hai ni ndoa ambayo mazungumzo yapo. Mama anazungumza, baba anazungumza. Hilo ndio kusudi la Mungu kabisa. Yaani kusudi la Mungu la kwanza kabisa sio kuzaa watoto, sio kujenga majumba ya kupangisha. Wanandoa waondoe ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wazungumze, na hasa wakati ule wa kubaki peke yako. Si mnaona tukiwa kijana akiwa hajaoa na binti akiwa hajaolewa, si ndio? Mtazungumza mchana na marafiki, mama, baba, wazazi, majirani, nini. Kuna wakati unafika hamtakiwi kuendelea kuongea. Kila mtu chini gili kwenye kiota chake, si ndio? Kijana nyumba yake ile kule kalale. Binti chumba chako kalale. Sijui nani kalale. Kinachosaidia siku hizi labda kuondoa ukiwa kidogo ni mambo haya ya mitandao haya, kura damu haya. Unajua simu hizi za touch zinaitwa kura damu. Naitwaje? Hizi zinaitwa kura damu hizi. Na kama uamini kama ni kura damu, chukua kijiti usibonyezee kidole kama itacheza. Hizo zinaitwa kura damu. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa hizo kidogo ndizo utasikia mtu ameshaingia kwenye pango lake lile la peke yake, anaenda kwenye kura damu. Unasikia Mungu. Mwingine hadi anasinzia anaacha ina kura damu inaongea. Bwana Yesu asaidie sana. Tofauti na kura damu, wakishatawanyika kila mtu kwenye eneo lake, sasa ni mistari ya mawazo inazunguka, inaenda inarudi, mipya inakuja inatoka, mikuukuu inakuja inatoka. Anakasirika mwenyewe, anacheka mwenyewe, anatabasamu mwenyewe, anahuzunika mwenyewe, anakumbuka waliomkosea, anakumbuka waliofurahi nao. Basi mpaka mwisho usingizi ukija ufanyeje? Umchukue. Hana wa kuongea naye. Lakini watu wakishaoana, kijana akishaoa, utakuta sasa ameshaenda kwenye nyumba yake mule aliyokuwa anaingia peke yake, sasa wanaingia wawili. Wameingia wawili, utasikia humo mazungumzo yanaendelea. Kikiri kikiri, hey. Bwana Yesu asaidie sana. Humo sasa wataendelea. Saa ngapi walishikwa na usingizi? Wewe mwenyewe.
Kama ushughuliki na ya kwako utakuja ujaze mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo jambo hili la mazungumzo katika ndoa ni mambo hayatakiwi kukoma kabisa katika ndoa ya waliooana. Lakini jambo la ajabu na la pekee katika miaka tunayoishi leo, kuna watu ni wajasiri sana kupiga stori na marafiki zao na majirani zao na mashemeji zao na makaka zao na marafiki zao kuliko kupiga stori na mke wake au na mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Utakuta mwanamke na marafiki zake huko anacheka mpaka jego la mwisho. Mwanaume na marafiki zake huko wanacheka hadi wanagongeana tano, lakini ndani hawagongeani tano na mama watoto. Ndani hawagongeani tano na baba watoto. Na maisha hayo yanakaribia mwaka wanaishi hivyo hivyo. Wanaongea nje lakini ndani hawaongei. Na kuna wengine wanaenda mbali zaidi mpaka mama akitaka mahitaji kwa baba anatuma mtoto nongombara kwa yesabu. Nongombara mama atuma kwa mnada tunomuhehera agende kwa mnada. Yaani mtoto ndiye anakuja kuniambia mimi baba nikupe hela uende mnadani, hauna mdomo. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini nataka nikuhakikishie kabisa kuna familia zinaishi hivyo. Hayo ni maisha. Hayo ni maisha. Hiyo ndoa haiko salama. Baba anataka kwenda mahala, mama yuko hapo nyumbani, ni mtoto anatuma, nenda mwambie mama yako anaingia hapa Musoma mara moja. Ukimwambia wewe mdomo utafunga. Yupo, sio kwamba labda akaondoka kwa hiyo anaacha ujumbe. Yupo. Yaani shida kubwa, mawasiliano hayapo. Tunasema ndoa kama hiyo imeuacha mpango wa Mungu na kinachoendelea pale ni majanga tupu. Tuko pamoja wapendwa? Jambo la pili katika eneo hili la Mwanzo 1, Mwanzo 2:18 anasema hivi. Mstari wa 18 anasema Bwana Mungu akaona si vema mtu huyu awe peke yake, nitamletea msaidizi mwingine wa kufanana naye. Kabla Mungu hajamleta msaidizi, hajaleta mwanamke, alipima akili ya mwanaume. Alipima akili ya nini? Kabla Mungu hajaleta Hawa kwa Adamu, alipima akili ya Adamu. Alipima akili. Alipima akili. Kwa nini? Kwa sababu wakati hawa wanawake tutakapokuwa tayari umeoa, unaishi na mwanamke, hautaishi naye kiroho, unaishi naye kiakili. Unasikia? Huyu